Oh, hii nilikuwa sijaona my dear, my friend. Kwanza tambua hakuna kitu cha bure mjini. Cha bure ni salamu tu, hilo la kwanza. Halafu kumbuka unazungumza naye au unaosema naye na kujibishana naye, unanijua vizuri. Alafu simpi chansi mtu nisomjua wala hanifahamu. Hivyo nimekuona kama chizi ama taila. Unataka video? Usorijua tu nikwambie, video ninazo. Alafu mimi ni muuzaji vizuri tu wa connection. Jaribu kuuliza Dax Power ni nani, alafu utaambiwa. Sawa. Huna jipya mjini na huna lolote mjini, na ndio maana huelewi. Unayo video hiyo tu, alafu unataka nikutumie bure. Natumia mkundu wako au natumia shawa za bwana wako? We kuma we, jiangalie kuma la mamako. Msenge kuma la mamako kuma. Malaya mchafu, malaya mbovu, alafu koma kuniingia maungoni. Unijui, unifahamu. Tumekutana kwenye ile group, naomba achana na mimi. Fanya mambo yako sawa? Msenge kinembe. Usiolifahamu tu nikwambie. Huyu ana video tatu zinazo trend mjini. Upo. Ya kwanza hiyo alimuonyesha mwanamke mbao, ya pili anayomla bottom, na ya tatu sasa nikupe umbea vizuri kama ulijui. Nitafute inbox nikwambie. Upo. Malaya usiojua, usiojua nini maana usenge, usiojua nini maana ya wewe kuma wewe, jiangalie wewe, mimi sio type yako. Hem, jaribu kuuliza huko kwa jirani zako, Dax Power ni mtu aina gani? Alafu mimi sina dhiki. Hii ni biashara kama biashara zingine kuma mamako wewe. Upo? Nikwambie tu, mimi ndio Dax Power nayomiliki magrupu ya guys, connection zote lazima zifike kwangu na mimi ndo muuzaji. Upo? Kama ulikuwa ulijue, naomba ulitambue hilo. Upo Changudo wa pori, upo mara ya pori, upo msenge usiojua usenge, upo kumamamayo wewe, kisimi choko wewe. Umechoka kama maisha yako. Eti nitumie video ndo nitalipia. We kuma nini? Mimi natumia maji hapa. Choko nini wewe? Ha? Bibi we, lipia. Malaya we. Unataka vitu bure bure, mselemko nikutumia, alafu mwisho wa siku uende oh, kilienda kimerudi. Mimi mjini hapa nimekuja kutafuta pesa kuma wewe, naitafuta pesa. Upo? Mimi naangaikia pesa changudoa wewe. Naitafuta pesa kwa spidi zote kuma wewe. La! Ovyo. Ni kweli mi age go, that's for age go. Ni mtu mzima sasa. Na 24, oh, 27. Miaka 27 ni mtu mzima. Ni mtu mzima. Lakini nashukuru Mungu amenipigania na biashara zangu na maisha yangu. Sio kama wewe unaishi nyumbani unasubiri ugali wa kengele, ugali wa jumuiya, ukiamka unamgongea mama, mama naomba hela chai. Oh, mama na baba naomba hela chai. Senge wewe, toka. Toka kwenu kwa mamako, ujue thamani ya kodi. Ujue watu wenzao wanavyolipa kodi kwa mama, unakaa kwenu hapo, ndio maana hujui lolote kinachoendelea. Unajua uchungu wa pesa wewe. Fara wewe. Msenge unaofirwa bure. Msenge usiojitambua na kujielewa wewe. Una usenge wa kizamani. Alafu mimi si kwanza napoteza, yani kubishana na wewe naona nashusha hadhi yangu sababu rank yako ndogo. Mimi sasa hivi nipo juu sana. Naangalia watu wenye thamani, naangalia watu wenye hadhi. Wewe kuma, sasa unanishusha thamani na hadhi yangu. Paka raba wewe usiojua nyendo, kuma la mamako. Alafu sisemi sana, unajua sina maneno mengi kwa sababu kwanza wewe ni usunga, alafu hujui nini maana usenge. Hapo ulipo unatokwa na mavi, yani unafilwa filwa bure, sijui kwa bukubuku, sijui kwa 2000, unafilwa na mateja. Kwa hiyo siwezi kusema sana na wewe paka raba, changodoa pori, mtoto mdogo usiojijua. Tafuta hadhi yako. Nikutakie asubuhi njema, nikutakie siku njema. Naitwa Dax Power. Oh, alafu kuchamba hujui. Msenge gani hujui kuongea, hujui kuchamba wewe kuma. Hivyo mimi naona kama tunachangamsha ile group kwa mamako. Mimi nataka mtu achambe, ni chambe tu fresh group. Tuone nani zaidi ya kuchamba. Msenge. Mimi naona kama na fresh group kuchamba hujui, hebu kelele kwanza. Hebu kwanza niache mimi nifanye mambo yangu asubuhi. Niache mtoto binti koma. Tena koma. Raha ya kuchambana bibi, unichambe nikuchambe bibi kwenye group mama, tuzalilishiane group liwe hea hea. Lakini kuchamba na chamba mie tu mwenzangu, kuchamba hujui, kuongea huwezi, sijui msenge wa mwaka gani wewe, sijui msenge ulizaliwa lini au ulizaliwa kwenye mduti huo mwali wangu, wenzao anacheza kakanyaga kanyaga kakufunga huo mdomo. Maana msenge gani ulopoza namna hiyo, msenge upodoro. Bibi changamka wewe, ushakuwa msenge, changamka. Misiba ni wakutege.
Shughuli ni wakutenge. Hata kwenye group naye kuchamba uwezi mwali wangu. Wewe msenge wa aina gani? Hujijui. Mbona hujikubali? Bibi, sheria ya msingi bibi, mtu akikuchamba naye unanyanyuka dada, unachamba dada, unachamba, unachamba mama, hea, hea. Hai hai mama. Unachambia huku mama, anachambia huku. Sasa wewe mimi naongea mie, wewe una typing tu, una typing tu. Hiyo unaniua mie mudi mchambaji. Unaniua nguvu mie. Mimi nataka usimame dada, uchambe mama, voice utume mama, heka heka. Mama watu wasikie, eh? Nani zaidi nani kiboko. Sasa nahangaika mie wenzangu, wewe typing typing nini binti? Msichana, hebu nikuache kwanza, naona unanipotezea muda. Tupo kazini wenzio muda huu, nipo Kariakoo muda huu my friend.
Fuck. Huyo mtu unamwongelea hapo, unafahamu? Mimi siongea naye sasa. Yaani tumegombana sasa, tumegombana, yule msingi hajielewi, jamani hajielewi. Yule msingi ana kama kadara, namjua kama pesa. Umenifahamu? Mimi Mau nikwambie kitu kimoja, si kama yani si kama tuseme sishindi kumpa mtu mtu bro. Nina watu kila design mtu anayotaka tu nao. Sema shida inakuja hawana shukrani. Ukishampa mtu mwisho wa siku matusi yake na kutukana mwenyewe unashangaa. Binadamu hafadhiliki siku zote hasa wasenge. Huyo namjua kama pesa, anakaa Makadara, nishampa top si mmoja la si wawili. Nishakwenda na rafiki yangu akataka kutupiga chupa, pombe zake haziwezi akishalewa. Ana visa mpaka utopu wenyewe anamsema. Licha ya hivyo Mswahili pia anakuja kugombana na mimi. Yani kufanya wema sasa hivi nimechoka kiufupi. Meso kama nina choyo vomao, sina choo. Mbona niishi vizuri na watu, mimi nacheka vizuri na watu. Yaani ukata paka amegombana na mimi, basi jua wewe ndio mwenye sababu. Mimi sina yani kama mimi nikikukosea na kuomba radhi mimi mwenyewe. Umenifahamu? Sina choyo. Choyo alikuwa nacho yeye. Kisa na mkasa siku hiyo nilienda na topu kwake. Umenifahamu? Unajua topu ana machaguzi yake mwenyewe kuchagua, mimi fulani namtaka, fulani mimi simtaki. Umenifahamu? Topu tumefika ndani, sawa, nimemuita mimi yule topu. Umenielewa? Baada ya kufika ndani topu nimemwachia hapo. Alikuwa ana enjoy naye, just alikuwa ana enjoy romance. Umenifahamu? Lakini yule topu akasema mimi simtaki yule, nakutaka wewe. Sasa jamani, mimi ninakosa gani hapo? Sina kosa, topu kachagua mwenyewe. Ndugu yangu alitufukuza kwake huyo. Yaani wewe acha, alitufukuza ndio kesi ya ugomvi mimi nikaanzia hapo. Umenifahamu? Hata siwezi kujielezea kiufupi. Ndugu yangu ilikuwa yani hiyo nyumba sio ya topu, hapo nyumba ilikuwa kwake yeye. Huyo mama unasema nimpe huyo mtu, ilikuwa getoni kwake. Nilikuja Zanzibar kutembea. Si unajua mimi nakuja Zanzibar kutembea huko. Umenifahamu? Baada ya kutembea nikamwambia leo nipo Zanzibar nimekuja. Okay sawa, njoo kwangu, njoo na topu. Nikamletea topu kama watatu. Umenifahamu? Kumletea topu kama watatu, nikamwambia topu anokuja wa mwisho huyu kusishare na mtu, huyu anakuja ni wa kwangu mimi peke yangu. Sababu mimi unajua mimi sipendi kushare. Hilo la kwanza nakwambia ukweli. Ndio nikupe siri yangu sasa leo ujue. Mimi napenda nikiwa na topu ni enjoy na mimi peke yangu. Sipendi sasa kushare na mtu. Umenifahamu? Badala ya kumwambia hivyo ndugu yangu, baadaye ile topu akafika. Kufika siku mbona achanganyikiwe, ile topu alikuwa handsome mzuri anamtaka. Nikamwachia wakaenjoy romance. Umenifahamu? Baada ya kuenjoy romance, nikamwambia vipi? Sasa hivi nataka kuingia mimi mwenyewe. Umenifahamu? Karizika akatoka vizuri nje. Baadaye akarudi tena ndani. Baada ya kurudi ndani ile topu akamwambia, huyu rafiki yako vipi? Ananiambia mimi rafiki yako mimi sijamuelewa, nimekuelewa wewe. Umenifahamu? Mwambie atoke nje atupishe mara moja. Ndugu yangu kosa ndo likawa hapo. Dakika mbili tumefukuzwa, tumetolewa nje. Sasa tumefukuzwa sote mimi na wewe topu, tumefukuzwa tukatolewa nje. Baada ya kutolewa nje ndio mimi naye kikwazo cha ugomvi kikaanzia hapo, kisa topu tu. Yaani kanunia mimi eti kisa topu. Ndio sikio tukaja kutukanana kwenye group, sio kwa group hili, sio kwa group gani? Hivyo usiku na nakumbuka akaja akajifanya yeye ndio bingwa matusi, ajifanya anajua matusi. Yaani hujamfahamu jinsi alivyo. Yaani jinsi alivyo yupo hivi. Umemfahamu? Anataka top. Unampa top. Umenifahamu? Ukishampa top, wewe unakaa pembeni unawatizama mpaka akishamaliza shida zao, umenifahamu? Ndipo nawe unaita kwako, unaagiza ili mradi na wewe upate uenjoy. Anataka pia na ule kwako pia naye umpe. Ndio jinsi alivyo yeye. Alafu akishamaliza top hajui kuishi nao vizuri, anawatukana mwisho wa siku, anawasingizishia mambo, alafu baadaye mwisho wa siku anakuzungumzia mpira wewe. Yaani ndio shida nilokuja kugombana naye. Alikuwa rafiki yangu mkubwa sana wewe. Yaani sikufichi. Kaka ataliwa mwenyewe, mtu hamtaki. Yaani sometimes wewe una muonekano, unafahamu, mkiingia angalia mtu anavutiwa, anashawishika na kitu fulani, lakini mkiangalia mnanuka majasho, mtu asikukatae mchezo. Tulizalilika kwa Makadara siku hiyo, tuliondoka mchana kweupe, tumefukuzwa ndani. Hatukusema chochote, sisi tukaondoka zetu, tukavaa viguo vyetu, kila mmoja akaelekea na kona yake. Nikasema badala ya leo mbwa huyo mimi kama nikiwa naongea naye Umenifahamu, atasikia redioni. Sema tu ile ndio ile kwenye group sometime vile vile SMS nikituma kitu vile clip vyangu anajitia kucomment. Sema tu vile namjibu vya SMS vile vitatu, lakini basi. Lakini mimi bifu yangu nakuepo pale pale rohoni. Yaani nina kisasi cha nyoka akiishi.
Jamani, mimi nakubali makosa. Rani, kwa hisani yako nakuomba Rani nisamehe. Kuwa na moyo ule ule Rani. Nakuomba tu nisamehe jamani, nisameheni. Mie hizo wakiziona watu mitaani wataanza kuoneshana na jinsi tulivyotengwa si familia yetu tangu kufa wazee wetu ndo kabisa washapata la kusema. Rani, nakuomba kwa hisani yako Rani, naomba nisamehe, nisamehe jamani, nifuteni, naomba nisameheni, sitofanya tena kuanzia leo, sitofanya tena, naomba nisameheni. Mpaka nalia mie yatima wa watu, nisameheni. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jamani, kwa jina naitwa Mukrim Abubakar Hamisi. Mimi ndo niloingia juzi humu katika grupu kumchafulia jina Hamrani. Jamani, zile story ni za uongo. Mimi nilikuwa nampima imani tu itakuwaje, lakini sijawahi kumfira, hajawahi kunitongoza na wala hatuwahi, kwa sababu mimi na yeye tuna urafiki tu wa karibu, lakini hajawahi kufanya kitendo hicho hata siku moja. Kwa hiyo jamani, nye msichukulie kwamba yale maneno nilikuwa nayasema ya kweli, hamna bwana. Mimi nipo kimasihara, mimi naye tunaelewana vizuri sana. Kwa hiyo jamani, ninakuombeni tu msije mkanifikiria kwamba Mukrim kafanya hivi kafanya hivi kafanya hivi. Mimi nilikuwa nafurahisha group, yani nilipata lichangamke, mambo mengine yaendelee. Jamani, nadhani mmenisikia. Waza, salamu alaikum walafu amikum. Usiku mwema jamani. Nasema tena, mimi binadamu Hamrani, nimekuomba samahani na kuomba unisamehe, yani kiroho safi. Sasa hivi ninazungumza na kuomba unisamehe. Kama itakuwa binadamu basi sawa, utanisamehe, lakini kama itakuwa bado una donge lako rohoni, basi insha Allah endelea. Mi sasa hivi nishakuomba samahani kiroho safi, naomba unisamehe kiroho safi. Nadhani kila mtu ananisikia. Kama utakuwa hujakubali sawa, mi basi sikuombi tena. Sasa hivi Mwenyezi Mungu tu ndo namsimamia, lakini sikuombi tena, nishakuomba msamaha, hujanisamehe sawa, wacha niingie aibu na fedheha, wacha Mau, nakuombeni basi, maana sijui niseme vipi. Mi hali yangu maskini, mi yatima, sina wazee. Kwa hisani yako nakuomba basi mwambie Rani, basi Rani, naomba unisamehe, sitofanya tena, sitoendelea tena, sitokuingilia tena na maisha yako. Rani, nakuomba nisamehe, nisamehe, kwa sababu hizo voice, hiyo maneno watu wakianza kuoneshana mitaani, mimi nishapata aibu. Naomba nisameheni jamani, mpaka nalia eh? Nisameheni, nitakuwa mgeni wa nani mie? Sameheni jamani. Rani, samehe.